Jamani, tunachelewa sana. Tunahitaji vijana walio sharp. Wape mojawapo ya wazee wa imani hapo, wewe wanasoma Biblia. Maana hapa mhubiri hapo unakuta ka upepo kanafunika, unachelewa sana. Petro ya kwanza 2 na wale mstari wa 9. Kama nitakuwa nimefika basi nitajisomea mwenyewe hapa. Nimeshafika tayari.
Neno la Bwana limeandikwa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Karibu. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wakati ule Mungu analaumu makuhani kwamba hawajawafundisha watu, vitu vitakatifu vimechanganywa, kama alivyochanganya mfalme Uzia, akaenda kusimama mahala pasipompasa, akatoa uvumba, akafanya sadaka kati ya makuhani. Hakupambanua mambo ambayo yanapaswa yafanywe na nani na yeye asiyafanye. Anawalaumu Bwana makuhani. Leo kwa lugha yetu na kwa Yesu anaongea na sisi katika Agano Jipya, anasema ninyi nyote mliomwamini Yesu Kristo ni uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani. Haleluya.
Amina.
Kwa lugha nyingine sasa Bwana anazungumza na sisi ili tupambanue mambo matakatifu na ya siku zote, tusiyachanganye. Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza Isaya analoliona na analoona kwamba ni utakatifu wa Bwana ni Mungu mwenyewe. Tambua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Mungu ni mtakatifu. Jambo la kwanza, Mungu ni mtakatifu. Utatu Halo. Utaona haya mambo yalivyo na utakatifu yake, yanaishia utakatifu, mtakatifu. Utatu mtakatifu. Tunapozungumza, tunapojifunza habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, namna gani?
Takatifu.
Mungu ni mtakatifu.